Radio Jambo Patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
Ningependa tumpigie huyu bwana Collins katika kitengo cha patanisho. Tayari nilikuwa nimesoma ujumbe wake ili tuweze kusikia yosemaje na tuone vile tunamsaidia,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu tayari anatueleza eti mkake aliondoka kwenda nyumbani tarehe 15 Machi. Hii inaonekana kwamba ni kitu ambayo anakumbuka vizuri. Ikiwa unakumbuka hata tarehe ambayo ulikosana na mtu, ni ishara kwamba ilikuwa uchungu na labda unaikumbuka vilivyo. Hello?
Halo.
Collins, habari gani?
Salama sana.
Haya, hebu tueleze tu kwa ufupi what happened, ndio tuone vile tunakusaidia.
Ilikuwa tarehe 15.
Nimesema kwa ufupi, lakini endelea. Ehe.
Mke wangu ni mchezaji mpira.
Ni?
Ni mchezaji mpira, footballer.
Oh, mke wako.
Sasa kuna siku ameenda Nakuru na ni asthmatic. Sasa baada ya kutoka Nakuru, alitoka Nakuru tarehe 10. Alitoka kama ako mgonjwa sana. Kutoka Nakuru ndio akarudi nyumbani. Nikaongea na yeye akasema anaenda nyumbani kwao kutibiwa sababu baba yake ni daktari. Baadaye baada ya one week on 15th akishapona, mimi kumpigia simu asubuhi kumjulia hali, ananiambia tu tuachane bila sababu. Nimejaribu kuongea na yeye, nimepigia mandugu zake, wakimuuliza shida iko wapi, hata asemi shida iko wapi. Sasa sijui mimi nilimfanyia nini.
Ah. Kwa hivyo unasema tu aligonjeka tu wakati alienda kucheza mpira.
Wakati alirudi kama amegonjeka sana, ambayo hiyo mchezo nilimkataza. Ilikuwa wakati wa mvua na mimi najua vile mvua huwa inamlemea.
Kwa hivyo akaamua anaenda kutibiwa nyumbani kwao.
Alienda kutibiwa nyumbani kwao, mimi nafanya kazi ya transport. Sasa baadaye nikamwambia mimi saa hii sitaki stress, mimi naenda Marakwet. Naenda kumaliza wiki moja. Sasa nilirudi juzi usiku. Hiyo muda yote alikuwa ameniweka blacklist. Sasa kurudi nikaomba rafiki yangu simu nikampigia, na ilikuwa usiku hakushika simu. Sasa kesho yake ndio rafiki yangu akamwambia mimi nilikuwa namtafuta, ambayo ilikuwa jana, ndio akanitoa blacklist. Kajaribu kuongea na yeye akakataa. Sasa jioni hivi kuna mwanaume alinipigia simu na namba yake.
Mwanaume alikupigia simu jana?
Jana na namba yake.
Na namba ya huyo mke wako?
Akaniambia wewe achana na huyo msichana, wewe ni mjinga, wewe uko na miaka 30 sijui nini nini, akanitukana sana.
Aya. Na huyu mwanamume haumjui?
Simjui, nilimwambia wewe ni mwanaume mgani, hauna haya, unachukua bibi, unachukua simu ya mwanamke unanipigia nayo simu. Mbona usinipigie na namba yako? Ili nijue wewe ni nani. Sasa nimejaribu kuongea na yeye jana tukavurugana. Kama amekataa kabisa, hata sijui nilimfanyia nini. Nimejaribu kumueleza, hata ndugu zake wamejaribu kumuuliza nilimfanyia nini.
Na mandugu zake wanasema yuko wapi? Yuko nyumbani ama yuko kwa mwanamume mwingine? Kwa sababu kama mwanamume
Najua ako nyumbani kwao.
Na huyo mwanamume unataka kuniambia ama ni mtu tu alipatia simu akuongeleshe mtu wa kwao?
Sijui, jana alikuwa ameenda, anaendanga training kila jioni. Sasa nadhani vile alifika huko kwa training, sijui ni mmoja kati ya wachezaji ndio anamtongoza, ndio alichukua simu yake akanipigia wakati ako training. Sasa baadaye mimi kumuuliza wakaanza kunitukana, huyo mwanaume akanitukana, mimi ni mjinga, mimi ni nini, akatukana hadi mama yangu.
Na labda nikuulize Collins, eh? Unataka kuniambia hakuna jambo lingine ambalo uliwahi kufanyia huyo mwanamke? Kwa sababu ni vigumu sana mwanamke kuamua tu.
Labda yeye aseme, lakini mimi mbele ya Mwenyezi Mungu najua.
Au kuwahi kumtusi ama kumpiga ama kutowajibika pale nyumbani?
Hata siku moja sikuwahi mpiga hata kumtusi, hata siku moja, anajua hivyo.
Haya, hebu shikilia hapo nijaribu kumpigia basi tusikie anasemaje, sawa?
Sawa.
Usikate simu tafadhali, eh?
Sawa.
Shikilia kidogo tu tujaribu kumpigia, sorry. Acha tu.
Radio Jambo Patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
Kwa sasa ningependa kumpigia mwanadada ambaye anaitwa Irene ili tuone kama
Please enter your complete PIN number.
ataweza kupatana na huyu Collins. Namba iko on. Irene anakawia kushika simu. Hello? Hello? Irene, habari gani?
Nzuri.
Irene, mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Yeah.
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Na nimesikia wewe ni mchezaji mpira.
Yeah.
Ah, unachezea timu gani?
Lakeside.
Ah, timu ya Lakeside eh? Uko kwa matatu?
Hapana.
Na bora nasikia radio hapo nyuma. Unaweza punguza hiyo sauti ya radio? Hello?
Mm.
Unaweza punguza sauti ya radio kidogo eh?
Yes. Mm.
Sasa Irene, kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema alikosana na wewe na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mhm.
Ama mambo yake ulishaachana na yeye na akubali aishe.
Nishaachana na mambo yake na hata simjui.
Oh, hata umjui.
Mm.
Lakini si anasema ati alikuwa wewe ulikuwa bibi yake.
Hata simjui.
Oh, kwa hivyo ni uongo. Hujaishi na yeye.
Nimesema simjui.
Oh, anaitwa Collins.
Anaitwa Collins.
Na ndo nasema simjui.
Oh, kwa hivyo oh yeah, kwa hivyo tuseme tu haumjui.
Eh.
Huo ndio msimamo wako mpya.
Eh.
Ah, okay. Na mambo yake hutaki hata kidogo tena eh? Hello?
Nishasema simjui.
Okay. Aya, Collins. Irene amesema hakujui.
Ananijua, hata amenipigia hata simu saa hii asubuhi.
Lakini msimamo wake mpya ni kwamba ni kama hataki mambo yako na hakujui. Unajua msichana akisema hakujui inakanganya kidogo. Lakini Irene,
Mm.
Irene, haumjui ama hutaki mambo yake tena?
Simjui na sitaki mambo yake.
Hautaki mambo, alikukosea sana eh?
Kuna matatizo.
Hello?
Mwambie sitaki mambo yake. Ananisumbua. Sitaki mambo yake na nilishamwambia. Mbona wapigie tena simu kuniambia hizo ujinga?
Ah, ni vile tu unajua anakupenda. Unajua mtu akipenda mtu huwa anajaribu njia zote za kuweza kumshawishi. Anakupenda sana Irene. Hmm? Irene.
Naweza kata hii simu.
Irene.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hey, Irene yawa. Irene.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Na amekata tayari.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Collins. Hello, Collins uko kwa line? Collins pia inaonekana simu yake imekatika. We. Hey. Mimi nakwambia dealing with msichana wa miaka 23, 23-year-old girl. Hey. Eh?
Ai.
A thousand ways to die. Njia 1000 ya kufa, moja wapo ni ku deal na msichana wa miaka 23. Umesikia niambia live, mimi simjui.
Namwambia ayo mjui namna gani? Na mmeongea leo asubuhi. Simjui. Simjui na simjui.
Ai.
Sasa unajua nimeshindwa. Ai, huyu msichana jamani.
Ai.
Hii itawezekana kweli?
Jaribu tena Gidi.
Ghost. You know I'm the one who normally goes through this trauma. Hii trauma ya patanisho mimi ndio huwa napitia.
Ai.
Kwa hivyo ukinisukuma tirudia tena. Na ameniuliza nikate hii simu na akakata.
Irene Akinyi.
Irene. Hebu acha nione kama nitapata Collins. Acha nione kwa sababu Collins pia simu yake imekatika. Kabla
Please enter your complete PIN number.
Ai, yawa.
haya mambo ambayo mnanifanyisha hapa.
Ui.
23 year old.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Haya, Collins pia ni kama
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Collins ni kama ameghadhabishwa, hiyo kitu imemuuma roho. Unaona amezima simu. Inaonekana hiyo kitu imemuuma roho. Hayo matamshi ya bwana Nabii Irene. Haya, itabidi tumalizie hapo msikilizaji, ikiwa ungependa labda kutoa ushauri kwa bwana Collins. Nafikiri kwamba Collins anahitaji ushauri. Huyu mwanadada ni kama ajali, ni asha move on na anaendelea na mambo yake. Ati ingawa hajatueleza kilichotokea, lakini vile amezungumza huyo asha move on. Anaendelea na mambo yake. Nafikiri kwamba ni mambo tu ya ujana, kwa sababu ya miaka yao. Miaka 23, unajua hiyo ndio miaka ya mwanadada kuwa mrembo, anatafutwa na kila mwanamume. Ni mwanadada ambaye labda wakati huo ndio ako hot cake. Unaelewa?
Yes.
Kwa hivyo hata ajali.
Prime time.
Hiyo ni prime yao, eh? Kwa hivyo hiyo ndio miaka ya maringo na kiburi. Unaona vile anaongea?
Yes.
Naongea kama wewe unaniambia nini wewe? Nikate hii simu. Wakifika tu 27 kuendelea ndio wanaanza kunyenyekea.
Yes.
Anasema afadhali hata ningeongelesha Gidi ile siku.
I say.
Nimalize nirudi na yule jamaa. Lakini saa hii kuwashawishi ni shida. Ama namna gani msikilizaji? Hebu nipate wazo lako. Namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo Patanisho.
Mimi nimekupenda kama nyama choma.